Wabunge hao ni Victor Mwambalasa, mbunge wa jimbo la Lupa, Kangi Lugola, mbunge wa Mwibara na Sadiki Muradi, mbunge wa Mvomero. Walifikishwa mahakamani na kupandishwa kizimbani majira ya saa 5 dakika 45 asubuhi. Akisoma shitaka mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Kisutu Thomas Simba, wakili wa serikali Emmanuel Jacobo alidai kuwa mnamo tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2016 majira kati ya saa 2 na saa 4 usiku katika hoteli ya Golden Tulip iliyopo Masaki, washtakiwa ambao ni wajumbe wa kamati ya hesabu za serikali za mitaa waliomba rushwa shilingi milioni 30 kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Gairo mkoani Morogoro, ndugu Mbwana Magota, kama kishawishi cha kutoa mapendekezo mazuri ya matumizi ya bajeti ya mwaka 2015-2016, jambo ambalo ni kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Washtakiwa walikana kosa na kesi itatajwa tena tarehe 14 mwezi wa 4 2016, ambapo chini ya wakili wa upande wa utetezi Jostia Samuel, washtakiwa walifanikiwa kupata dhamana ya shilingi za Kitanzania milioni 5 kwa kila moja. Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.